Bila shaka ukiona vikielea vimeundwa. Kama boti ino imetengenezwa na bwana huyu Mboya. Mboya ana ujuzi wa zaidi ya miaka 30 akitekeleza kazi ino. Kwa hivyo ana mengi ya kutuelezea kuhusu safari yake, changamoto, matarajio na labda mawaidha kwa vijana ambao wana kazi.
Na najulikana kama Mboya Onyango. Mi natoka Nyanza, Kisumu County. Nafanya kazi ya fiberglass and molding. Naweza design kila kitu kutoka fiberglass. Nilianza kama miaka 30 imepita, na zaidi ya miaka 10 nilikuwa kwa kampuni.
Miaka 30 si mchezo. Hebu tujuze ajira hii imekuwa vipi, kwani wanasema safari ya mbali huanza na hatua moja.
Sasa after 10 years ndio nikatoka, nikaanza sasa kufanya kazi jua kali mimi mwenyewe bila kuwa na mtu wa kuniangalia. Ujuzi nilipata through kampuni, nikaelewa sasa vile kazi inatakikana kufanywa, kuchanganya hiyo kemikali na hiyo molding, nikajua hivyo. Kutoka hapo tena nilipotoka nje nikapatana na watu wale wako na ujuzi zaidi, wakaniongeza. Nikakaa na wao sasa huku nje, nikajiongeza sasa through hao watu pia.
Kujiajiri na kuajiriwa gani bora?
Kwa kuajiriwa nilikuwa mapato ilikuwa chini sana, na mimi mwenyewe kujifanyia kazi at least naweza mudu maisha, hata kusomesha watoto nimewasomesha tu na hii kazi.
Nini unachojihusisha nacho haswa?
Sina ati ni kipi najihusisha nayo. Mimi ukinipea picha ya kitu yoyote unataka kudesign, mimi niko hapo. Bora picha, hata wewe statue ukitaka, bora unipe picha. Nimetengeneza hata statue nimeunda, mtu anashangaa sana. Alafu pia hata waterfall hizi natengeneza water features. Hiyo tena ni artwork. Hiyo unarudi sasa kwa art. Una mold kama ni artificial rocks natengeneza. Unadhania ni mawe original lakini ni mawe artificial.
Hebu tuelezee kinagaubaga juu ya hii boti.
Boat ni client aliniletea picha, akaniuliza kama ni naweza designia hiyo boat. Mimi nikamwambia naweza. Hapo hapo akaagree, akanipea deposit na nikaanza, nikadesign kutoka scratch. Shape ya hiyo boat lazima uitafute kutoka kwa mbao. From that unatoa sasa mother mold. Hiyo sasa ndio hiyo mbao inaitwa mother mold. After that unatoa tena master, hiyo unaitoa tena na fiberglass. Ndio sasa unapata sasa the real product sasa hiyo boat. Sasa iko na process tatu. Vile iko sasa hiyo iko complete. Hiyo inaweza enda majini. Hiyo design hiyo na hiyo kuweka hizo metalwork hiyo nafanya hiyo mashaft na designia tu hapa. Engineering una designia hapa, then unaenda kwa lathe machine unachongewa vitu zingine, then na kuja naunganishia hapa.
Imekuchukua muda upi kuiunda?
Hiyo sasa ili take kama mwezi, 1 month, kutoka kwa hiyo mother mold mpaka hiyo product ili take 1 month.
Una uhakika upi boti ino itaenda kuelea vyema ikifika majini?
Niko na guarantee juu nimeshawahi unda mingi. Nimeshaunda nikiwa kwa kampuni. So niko na 100% haita sink, haiwezi sink juu lazima ukianza kitu uko na hakika nini unafanya. Hii haitakagi kubahatisha. Hauwezi bahatisha. Kitu mpya yoyote lazima ufuate hiyo process. Na kama saa hii boat sasa niko na mold, ukitaka hata 5 nitatengeneza, ni rahisi.
Ni aina ngapi za mashua unaofahamu nazo?
Iko design tofauti. Unaweza ingia unataka ya viti 4 ama design ile ya kutega samaki. Kuna motorboat, Unaona iko design tofauti tofauti. Hii ni kama 350.
Nini la mno kwa riziki yako?
Huwezi toka tu uanze juu iko na process mingi sana. Hauwezi toka tu from nowhere uanze. Lazima ukuwe na watu wengi, customer ukuwe naye, ujue utauza wapi. Juu hii sio kitu, lakini ukitaka sasa mtu sasa kama mimi experience, unaweza ukuwe na pesa hata kama ni milioni 2. Unaweza anzisha sasa product ready juu unajua ni gani na gani inaenda.
Unahitaji hela ngapi kuanzisha kazi sawia na hii?
Inataka kama pesa kidogo, inaweza taka kitu kama nusu milioni. Hiyo ni kidogo tu, lakini si ati ndio unaweza anza kapart kadogo. Material ni tofauti tofauti mingi, na material hizo ni imported. Hakuna locally. Sasa zinakuwaga bei kali.
Kazi ino imekupiga vipi jeki?
Imenisaidia katika maishani mwangu kusomesha watoto, ambapo saa hii sasa nimesomesha watoto mpaka wamemaliza secondary. Wengine saa hii wako college.
Je, unatekeleza kazi ino peke yako?
Wasaidizi wako, unajua huwezi fanya peke yako. Lazima ukuwe na mtu anataka kushikia pale, unachanganyia yeye pia anaweka, unaona? Under my supervision. Kuna almost watu kama wanne.
Changamoto.
Changamoto ni mingi juu kuna client wengine unamaliza kazi, balance una deliver kitu, balance anasumbua. Unaenda hapo saa zingine umenyang'anywa pesa. Juu hatuja kuwa registered mzuri kampuni, hauna hata lawyer nini. Sasa unaona huwezi fuatana na mtu, na labda ni mtu prominent. So unaona hutawachilia hiyo pesa. Ambapo tukijishikilia mizizi sasa tu register kampuni, ukuwe hata na lawyer nini, saa hiyo sasa unakuwa sawa. Sasa hizo ndio changamoto tunakuwa nazo. Lakini sisi ni wavumilivu, tunakuwaga patient. Tunaendelea tu. Hata ukitunyang'anya sisi tunaendelea tu na kazi. Hiyo ndio inatukeep tuko. Ndio imeniweka hiyo miaka yote. Changamoto ingine ni client hawaamini ati tunaweza fanya. Unaona? Ana believe ati hizi vitu inatengenezwa kutoka ng'ambo. Sasa ukiongea na client, anasema Mwafrika kweli anaweza hii kitu. Anajua kwa kampuni. Kampuni yenye ziko ni za wazungu na Wahindi. Huko ndio wanaamini fiber, mtu wote anajua fiberglass, anajua mzungu ndio ako perfect. Chenye au usahau, hii ujuzi tumejifundishia huko kwa wazungu huko. So tuko na siri zote, material zote tunajua kuchanganya. So na sisi tu bado huko kampuni ni sisi ndio hufanya, unaona? Mzungu hafanyi. Sasa ndio unakuta client wengine hawajui hivyo. Sina storage saa hii, nafasi sina. Nafasi sina na juu ya pesa.
Serikali.
Serikali tunaweza omba watambue sisi watu wale tuko na ujuzi kama hii, tunaweza tafutiwa pahali alafu tupewe hata niseme loan fulani. Tukipewa na tunaweza ajiri tena vijana wengi na tuwapee ujuzi. Hiyo ndio tunaweza omba serikali wafikirie mambo yetu sana. Tuko huku nje na tuko na ujuzi ya kutosha. Tunaweza hata fundisha watu wengi sana.
Je, unatoa mafunzo?
Mtu akitaka mafunzo anaweza nikampeana namba yangu ya simu, alafu anipate hata kwa Facebook, tunaweza tukawasiliana. Email yangu ni mboyaonyango14@gmail.com.
Wateja wako ni wepi na mnapatana vipi?
Watu well up ndio wananunua hizi vitu. Juu mtu wa chini hawezi nunua. Reference pale nimefanya kazi, wanapewa namba, wananipigia simu. Mimi naishi hapa Githurai na nikaamua kufanyia huku kazi karibu na mimi.
Inakuwa easy ya kwangu kufanya kazi badala ya kwenda mbali. Alafu client pia wananijua.
Siku za usoni,
Nataka tu kuanzisha kampuni kubwa, nikuwe na watu wengi, nimeajiri watu wengi. Space kama hii sasa ni kuwe na pahali go down. Yeah. Juu ile stage naelekea sasa, maclient wameshanijua.
ungetaka kuambia nini wale wapinzani wako?
Kuna wale wanaingilia hii kazi pia, amesha kuwa na hiyo ujuzi part kidogo. Unajua ni part kubwa, mwingine amejua part fulani na hajajua yote. Ya sasa ameingia, unakuta hajajua kulipisha na hajavumilia. Ya sasa tamaa yake ni pesa. Unampata analipisha rahisi. Ambapo anarudi wanaharibu sasa bei. Hiyo ndio changamoto sana tunakuwa na wale watu wageni wanaingia. Ukimfundisha kazi kwa muda kidogo, amejua kidogo, anasema anafikiria ataanzisha yake. Lakini kuanzisha yako na changamoto mingi juu hauna experience. Sasa unafika pahali unapiga mwamba.
Ufanisi wako unawaambatanisha na nini?
Kazi quality na uaminifu. Juu kuna watu hawajaaminika na deposit ya mtu. Ndio ujulikane na mtu uaminike na deposit. Unajua watu wengi, mtu wa jua kali huwezi aminika na deposit kutoka 100,000 ikienda juu, hauwezi pewa hivi hivi na mtu kama CV zako sio mzuri. Mimi hiyo ndio sasa nafanyaga. Hiyo ndio inanipea client wengi.
Eva Juma, Riziki Yangu.